Tungeendelea tu na kikao chetu inshallah. Pale atakapokuwa tayari Sheikh Karorero, laini yake itakuwa iko wazi. Ange inshallah, uko tayari? Sisi tuko tayari, karibu.
Inshallah.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء أي شيء شئت بعده. اللهم إنا نحمدك بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. اللهم لك الحمد كثيرا كما تعطي كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تنعم كثيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عز في حكمه وتفرد في عليائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المختار من علية رسله وأمنائه. اللهم صل وسلم على أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إن شاء الله baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumtukuza na kumuinua daraja na kumpa malipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, malipo ambayo hakumpa kiumbe yoyote au nabii kutoka katika umma wake. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu insha Allah aweze kusahihisha nia zetu, asahihishe nyoyo zetu, asahihishe vitendo vyetu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie vitendo vyetu vyema, viwe ni vitendo vya mwisho. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie siku yetu njema ya furaha, ni kwamba tutakutana naye siku ya Kiyama insha Allah. Baada ya hapo insha Allah, kwa mada ya leo ni kwamba alhamdulillah, mashekhe kwenye elimu wameshazungumza tangia mwanzo hapo vitu vingi sana. Lakini mimi nitagusia tu kitu kimoja katika kumpenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mada ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni mada kubwa sana, lakini mimi nitagusia tu. Kwanza naanza kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema: wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mwenyezi Mungu anasema kwamba miongoni mwa watu kuna watu ambao wanachukua vitu vingine au viungu vyao wanavyoviomba vyenyewe wanavichukulia sawa na Mwenyezi Mungu, lakini waaminifu mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu wana mapenzi makali sana ambayo yaliyotimia. Na kunako kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ufunguo wa kila kitu. Lakini je, kumpenda Mwenyezi Mungu, sema kwamba nampenda Mwenyezi Mungu inatosha? Elewa kwamba ndugu yangu Muislamu, vitendo vya mwanadamu tunavyo vitendo vigawanyika mafungo matatu. Kifungo cha kwanza a'malul qalbi, ni vitendo vya moyo, ambapo ndio pako mapenzi, kuchukia, kutaraji, kuamini, vyote hivyo ni vitendo vya moyo.
Sasa namba moja, kwanza unampenda Mwenyezi Mungu ndani ya roho yako. Pili, a'malu lisan, vitendo vya ulimi. Vitendo vya ulimi, yani unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ulimi, na unavyomtaja ni kwamba maneno unavyomtaja yamesapoti yalikuwa ndani ya moyo wako kwamba kweli Mwenyezi Mungu anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo hasa sasa unazungumza kwa ulimi wako kwa kutangaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vitendo vya tatu ni vitendo vya viungo, amalu jawarih. Kwa maana ibada Muislamu anayoifanya, kwanza unapaswa kuhakikisha kwamba ibada yako katika haya mafungu matatu yote yamekuja yamekutania kunako ibada, maana yako ibada imekamilika. Na mapenzi ya haki, kwanza unampenda Mwenyezi Mungu ndani ya roho yako. Pili, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, unatenda vitendo ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu anapopenda mwenzake huwa anajitahidi kutoleta vitu vinavyomchukiza anayempenda. Kwa hiyo wakati unasema kwamba Mwenyezi Mungu unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja, unapaswa kubakia mbali na vitu ambavyo vinaweza vikamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maasi. Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake cha Tauhidi alipambanua vizuri sana kuhusu ibada, mfano wa ibada. Akasema kwamba ibada pako ataabud. Ataabud ndio pale unapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmutaabbid bihi, almutaabbid bihi ndio ibada yenyewe. Akasema al-ibada ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali dhahiratan wa batina, kwamba ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anachokipenda, jina kila kitu Mwenyezi Mungu anachokipenda na anakiridhia, ikiwa ni maneno au vitendo vya siri au vya dhahiri, vyovyote vile ni ikiwa ni ibada Mwenyezi Mungu anavipenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi ambayo iko katika Sahih Bukhari, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man aada li waliya faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii hadithi atutahadharisha sana na kuwaudhi vipenzi vyake. Na hii pia akasema katika hii hadithi kwamba mwanadamu au mja hawezi kukurubia kitu chochote kile kwa Mwenyezi Mungu anakipenda zaidi kuliko yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Maana yake kwanza lazima ushike maamrisho uyakaze vizuri ili Mwenyezi Mungu afanye nini? Apende unavyovifanya. Na pia akasema kwamba mja ataendelea kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada za sunna au za nawafil. Mwenyezi Mungu anasema mpaka nitakapompenda. Yaani Mwenyezi Mungu atampenda. Namba moja, sasa vitu viwili hapa tumepata. Moja, kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujitenga na makatazo yake. Maana yake hapa umekadimisha kwa Mwenyezi Mungu kitu anachokipenda. Na pili, ukiendelea ukazidisha na sunna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Yaani maana yake hii ni njia ya kwanza wewe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika aya ya sura Al-Imran Mwenyezi Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao, ijapokuwa mnavyozungumza kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu, basi ikiwa kweli ni kweli, nifuateni, fattabi'uni yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, pia atakusameheni makosa yenu. Tunapata kwanza namba moja. Namba moja kwanza ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujitenga na makatazo yake. Amekukataza unajitenga nayo mbali.
Pia kumfuata mtume ambapo ndio na sunna pia, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sunna. Ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufuata sunna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Katika sasa haya mapenzi, Muislamu tunasema la ilaha illa Allah. Kutokana na maisha kwa Marekani, katika nigusie kitu kimoja tu, ameshakizungumza sana, lakini napenda nikigusie. Tuna masikukuu mengi tunayasherehekea, na tunapouliza tunazungumza pana hii tunafaa tunajifurahisha tu, lakini je, unajifikiria kweli Mwenyezi Mungu anaridhia? Je, Mwenyezi Mungu anapenda? Je, Mwenyezi Mungu anapenda nifanye haya? Ikiwa Mwenyezi Mungu hapendi ufanye hayo, inapaswa ni vizuri ujiepushe, kwa sababu bila hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ambao unafanya amri zake na unajitenga na makatazo amekataza ili akupende, na ukafuata sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili Mwenyezi Mungu akupende, ingawa siku ya Kiyama aweze kuturumia na kutuingiza katika pepo yake. Ikiwa anachukizwa na hivi vimasherehe, kwa nini vifanye? Kuna watu wengi tunaona Christmas, tunaita Christmas, wengine tunaifahamu ni uzao wa Nabii Isa alayhi salam. Kwa kweli sio uzao wa Nabii Isa alayhi salam, hata kama ingelikuwa kwao, lakini wenyewe wanaposherehekea na itikadi gani? Wana itikadi kwamba ni siku ambayo alhamdulillah min dhalik, yani Mwenyezi Mungu katika hali yake ya uungu akawa mwanadamu ndio akazaliwa. Na ukitizama katika imani ya Muislamu, hii ni kufuru na ni shirk, ni kufuru na ni shirk. Na unakuta lazima ujitenge. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunavyovifanya maisha ambavyo mimi siwezi kuvizungumzia, nimeshavizungumza tu, kwa nagusia tu ni mfano tu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukizwa na hayo mambo, na wewe unataka Mwenyezi Mungu akupende, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda anakuingiza katika waja wake waliokuwa wema. Sasa ni vipi gani wewe utajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na matendo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu? Hilo kwa swali kila mmoja kati yetu anapaswa kujiuliza. Na alhamdulillah, najua kama wengi huenda hatumo, bali ikiwa hatumo, Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda, pia tunapaswa kufahamu imani kinyume chake ni ukafiri, Uislamu kinyume chake ni nakusanya ufisku kutoka katika taa. Unakuta na hii viko vitu vingi ambavyo tunaifahamu alhamdulillah, wengi tunaozungumza nao wameshakuwa na elimu, wamesoma. Unavijua kwamba kinyume na hichi utakachokiendea, Mwenyezi Mungu akuamrisha ujisalimishe, baki yako iko na fataa. Mwenyezi Mungu akwambia usimshirikishe, baki yako na tauhid. Mwenyezi Mungu akwambia usimkufuru, sana imani. Yani ndio ujitahidi ili uweze kuwa mtu ambaye utakayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili nalogusia, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba imetosha. Baadhi yetu Mwenyezi Mungu kawajalia kuna wake, kuna watoto, kuna familia. Tunapaswa kupandikiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako nyumba zetu. Nyumba zetu zinapaswa kuwa ni nyumba ambazo watu wanakaa hemo wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati yetu unakuta kweli alhamdulillah kitu kizuri kwenda kutumika, lakini tunatumika tunasahau mida ya watoto zetu. Watoto zetu ukiwauliza kuna kuhusu Mwenyezi Mungu, unakuta kujibu ni vigumu. Hawana majibu kabisa kujibu kuhusu upande wa Mwenyezi Mungu. Maana yake sisi wazazi hapa hatufanyi kazi zetu. Ikiwa tunafanya kazi zetu, basi watoto wetu ungekuwa wanajibu haya maswali haya na kiumakini zaidi, kwa kuwa umewafundisha kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye riziki tunawafahamisha watoto wetu kwamba Mungu ndiye anaturuzuku. Mwanangu usione kwa sababu analeta huu mkate naona natumika nafanya hivi, lakini uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuwezesha hivyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ku anfusakum wa ahlikum nara, Ziokoe nafsi zenu pia na familia zenu kutokana na moto. Na kuziokoa, kitu cha kwanza ni sisi tuweze kupandikiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu kunako manyumba zetu, wake zetu, watoto wetu. Sometimes inafika au wakati mwingine inafika mwanamume ana mwanamke asali, au mwanamume au mwanamke ana mume wake asali, alafu na hawaambizani. Mwanaume akiambia mwanamke kwamba mbona kusali, mke wake mkurupia, anasema mke wangu bwana kwa natania bwana, basi ndio tumeacha basi, kwani utani hiyo, hata tuache bwana, unaacha hivyo? Hapana, hivyo sivyo, kwa sababu tunapaswa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Yaani mwanamke amsaidie mume wake na mume amsaidie mke wake. Basi kama tunavyopendana, tuhusiane kunako mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuhusiane kunako mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwahusie watoto kumpenda Mwenyezi Mungu, tuwahusie watoto kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha, wamfahamu Mwenyezi Mungu fika kwa majina yake na sifa zake, ili waweze kumpenda zaidi, kwa sababu huwezi kumpenda mtu usiyemjua. Kwa hiyo kazi hizi na tunajua majukumu kubwa wazazi kwenda kutumika na kuweza kufanikisha tukaweka mkate juu ya meza watoto wakala, lakini pia tukae tunalisha viwiliwili alafu tunasahau kulisha nyoyo za watoto zetu. Mida tunakwenda kutumika na tunaleta chakula basi, na pia tuhakikishe kwamba hizo nyoyo zimepata chakula za kuweza kukuza hizo nyoyo zikampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumpenda Mwenyezi Mungu isimame hapo tu, ni kwamba lazima utangaze, kwa sababu mtu akiwa na biashara huwa anatangaza, anatafuta wateja. Yule unayempenda huwa unatangaza kwa watu wamjue. Kwenye makazi tunapokuwa, ni kwenye familia zetu, popote pale tujitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kukuta kuna maneno mengi tunayatumia ambapo Mwenyezi Mungu tunaona ni kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuta hayapendi. Mfano, utakuta kati yetu mtu akikufanyia wema unamwambia bwana bila wewe hapana kabisa, mambo yetu yako yameshaharibika. Hapana, sio hivyo, kwa sababu mwenye kukuokoa ni Mwenyezi Mungu, akuokoa kumtumia huyu kiumbe chake. Ni mfano tu mdogo, tujaribu katika mtu akikwambia bwana nashukuru sana kwa msaada wako, naambia mshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana una watoto wazuri, bwana hii ni neema kutoka kwa Mungu. Yaani mtu umtangaze Mwenyezi Mungu, amjue katika kitu chako chote, kwa maneno yako, kwa vitendo vyako, kutoa kwako na kuto kutoa kwako, yote viambatane kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi, nasema thalath man kunna fihi wajada halawatul iman, sifa tatu ambazo Muislamu zikijumuika kwake basi amepata utamu wa imani. Atakuwa amepata nini? Utamu wa imani. Na sifa ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, yani ampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mapenzi ambayo hampendi mtu yoyote wala kitu chochote wala maisha yake mwenyewe, hata nafsi yake. Yani ampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi anavyopenda nafsi yake, zaidi anavyopenda maisha yake, zaidi anavyopenda mali yake, zaidi anavyopenda mke wake, watoto zake na watu wote kwa ujumla. Hapo ndiyo inakuwa kweli umekwenda kwenye mapenzi. Na katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna shuruti zake. Hizo shuruti mimi siwezi kuenda nazo nyingi, lakini tu nitagusia vitu vidogo. Kuna kusoma Qur'ani kwa kufikiria na kufahamu. Je, tunafanya hivyo? Hilo jambo la kwanza, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusoma kitabu chake, hiyo ni ibada kubwa. Namba mbili, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sunna baada ya faraidh. Kisha sali zile sala za faradhi, tunajikurubisha kwa sunna, kaa chini kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu. Tatu, tuwe ni watu wa kumkumbuka Mwenyezi, kufanya dhikri.
Tunamtaja Mwenyezi Mungu kwenye ndimi zetu, tunamtaja Mwenyezi Mungu kwenye nyoyo zetu, tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyetu, kwa hali yoyote vile. Kwa sababu ikiwa tutakaa bila kumtaja Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatufanya tusahau nafsi zetu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema msiwe kama wale watu ambao walimsahau Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu afanya wakasahau nafsi zao. Na hii ni kutokana na kutomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutomtaja katika nafsi zetu, kutomtaja katika ndimi zetu, kutomtaja katika vitendo vyetu, au kutomtaja katika muamala au katika vitendo ambavyo tunazungumza tunavyofanya na watu, biashara au kitu chochote kile. Pia tena kuvitenda vitendo vyema, kuwa kwamba roho yako yani inakuwa inahisi vizuri wakati unatenda vitendo vyema, na unajisikia vibaya wakati kwa bahati mbaya umetenda kitendo kibaya. Yaani uone ile nafsi lawama, ukifanya jema unaona kwamba bado hujatosheka, na pia unajilaumu, unaona utafikiri kuna penye umepunguza. Ukifanya baya unajilaumu, kwa nini nimefanya hili baya, kwa nini nisifanye vitendo vyema? Na unakuwa mwepesi wa kutaka msamaha Mwenyezi Mungu na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mengi, lakini mimi nimependa tu kusimamia hapo na kukumbusha kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndiyo jahazi lililo pekee la kuweza kutusevu au kutunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha, alafu bwana mmoja akakurubia akasema, ni wakati gani kutakuwa na hiyo saa yenyewe? Ni wakati gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Akauliza mara ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Ndio watu wakaanza, inawezekana Mtume Muhammad sasa kupendezwa na anayosema. Basi alipomaliza akamuuliza muulizaji yuko wapi? Akasema mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, sasa umejiandalia nini? Akasema, ya Rasulullah, sina kitu chochote kile isipokuwa nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi ya kila kitu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utakuwa na hao unaowapenda. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno mema na wafuata yaliokuwa mazuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi ndimi zetu ziweze kuzungumza maneno kwa mazuri, na Mwenyezi Mungu aturuzuku ukimya wakati ambapo hatuna mazuri ya kuzungumza, tuwe tu wa kimya. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu kwa watu wa kawaida, na atujalie siku ya Kiyama tuwe na watu ambao wameinuliwa daraja na yeye siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sheikh Gazali. Hello. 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 Hello, assalamu alaykum.
Wa alaykum
Nimeshamaliza inshallah.
Sheikh Umar yuko wapi? Naam, Sheikh Karorero. Naona Sheikh Umar sijui kama amejiweka kwenye mute ama vipi yani. Yuko kwenye line.
Naam, nimerudi. Shukrani, nilikuwa nimetoka kidogo, nimerudi. Sheikh ameshamaliza.
Naam. Ndio unaweza kufungua line.
Naam.
Sijui kama Sheikh Karorero ataturuhusu kwenye maswali ama
Inshallah. Inshallah.
Inshallah. Basi kwenye maswali yenu inshallah mnakaribishwa. Line ziko wazi, nafikiri hatuhitaji ni message kwa sababu wale ambao bado wangali kwenye line nafikiri wanafuata sheria au utaratibu mzuri wa kuweka simu kwenye mute. Kwa hiyo kelele ni ndogo, kwa hiyo line ziko wazi inshallah. Mwenye swali anakaribishwa. Pengine Sheikh, mimi ningeanza nikiwa na swali moja.
Naam.
Swali lenyewe niko kidogo mbali ya nje ya mada ambayo umezungumzia.
Lakini ni swali ambayo huwa mara nyingi najifikiria sana, unaona, sababu wewe ni imamu wa hapo North Carolina, Wilmington, katika mji wa Wilmington, una uzoefu na una muda mrefu sana unafanya kazi hiyo, na nategemea kwamba kuna mikutano ambayo maimamu kwa mnafanya.
Ndio. Na kuna fujo sana.
Ngoja nirekebishe simu kwanza, nirekebishe. Nilikuwa nafikiri labda simu ziko sawa sawa. Naam Sheikh. Sasa ni kwamba katika mikutano yenu ambayo mnafanya kama maimamu, na nategemea huwa mnazungumza ni maswali gani ambayo kwamba huwa mkipokea sana, au matatizo gani ambayo Waislamu hapa Marekani
Ndio.
wanayo yani, unaona, kwa sababu nyinyi sio maimamu tu, bali mnapata mashtaka au kuna Waislamu maamuma wenu wanakujia na maswali au na matatizo ya nyumbani au matatizo ya kila aina, wanakupa ripoti yani. Kwa hiyo kusikia tu na mashehe wengine na maimamu wengine misikiti tofauti hapa Marekani, matatizo gani ambayo huwa yanajitokeza sana katika mikutano ambayo tunafanya, ili sisi tupate kuyajua na tujue namna ya kujikinga nayo inshallah.
Ndio. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah, matatizo mengi yanavyokujaga sometimes yanakujaga kwanza kutokana na hizi firqa. Firqa kwanza katika matatizo ya kiimani kwanza nakujaga, yani katika hizi firqa za ahli sunna, ahli sunna wal jamaa, inakuja yani matatizo ya kiakida sawasawa, yani katika firqa kutokana na yani imani ya ahli sunna wal jamaa, yani kwa ufupi, kwa sababu au Marekani hapa tuna vitu vingi sana, tuna firqa nyingi sana hapa, tuna firqa nyingi sana, na miongoni mwao inakuwa yamekusudia na firqa kubwa zaidi sana inakuwa katika yani kunako asma, yani majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu, pia na kwenye tauhid uluhiyya kama ilivyokuwa kawaida, haya yanakuwa.
Ndio. Madhehebu ya
Na nafasi ya pili, tatizo lingine mgawanyiko katika watu. Kwanza tatizo tunalo kubwa ni mgawanyiko hapo Marekani. Waislamu wanagawanyika sana, unakuta misikiti mingi huwa inakimbilia kugawanyika kuliko kuwa fasi moja. Umejiita huu msikiti wa kutokea fasi fulani, msikiti wa kutokea fasi fulani, kutokea fasi fulani. Hiyo ni lingine tatizo liko kubwa kubwa sana liko hapa Marekani. Na tatizo lingine tunalo kubwa zaidi sana, misikiti mengi unakuta kuna baadhi ya watu kweli kuta ni elimu haikutolewa kweli kabisa kikawaida. Naona kuna nani kubwa tunayo hapa Marekani, hivi vitabu vitafsiriwa kwa Kiingereza na nini. Mtu akiwa na hadithi moja amesoma, basi anakuwa na yeye amekuwa ni mufti. Sasa wanatoa majibu fasi yote, alafu unakuta ni kupambana na bid'a nyingi. Hilo ni lingine swali kubwa. Na lingine swali linatokea tena katika familia, nafasi ya ndoa.
Sasa
Ndoa ndio inakuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu na mara nyingi inatokana, kuna Waislamu wanakuja huku wanataka waishi nusu kiuislamu na nusu kiumarekani. Nakupa mfano kidogo. Unaweza kutoka na mke Burundi, mmeishi vizuri, mtoto kalelewa kidini, akishafika hapa akichanganyika na kina Monica, wamemfahamisha vingine, basi asubuhi yako utamwona amekuja amepanda juu yako, kupanda juu yako na kukuamrisha vitu vingine ambavyo kweli kidini unakuta haviko, na hususan hivyo vinapelekea sasa wanaanza kwenda kupandishana mahakamani, sijui nini, vitu namna hizo. Rasa nyingi tunakuta zimeleta matatizo. Tuna tatizo hilo sana, na wanaume tena wengine na wenyewe wakifika huko na wake zao wanataka mke wake akitumika, kama akimruhusu akitumika, basi na pesa zake naye atakuwa achukue. Mwanaume kiuislamu hauna haki kabisa mwanamke, isipokuwa amekupa yeye mwenyewe kwa kuridhia, na ukiwa umemruhusu kutumika, basi pesa ni yake, akima kukusaidia basi ni uamuzi wake. Lakini wengine na sisi tena mwanaume tunachukua, lazima ajione, mimi nalipa nani rent, wewe unalipa 50 na mimi 50, utaleta hivi nilete hivi. Kwa kweli ile ndio tatizo tunao katika familia.
Namna kuchanga nusu kiuislamu nusu kiukafiri. Yani mimi naona kwa matatizo makubwa tunayo ni hayo.
Sasa shukran kwa hayo, bila shaka
Inshallah. Barakallahu fik.
tunafaidika kabisa. Baraka wa iyyakum Allah. Basi ningependa kuwakumbusheni tu laini ziko wazi kwa wale wenye maswali, wanakaribishwa au mnakaribishwa maswali yenu.
No news good news, alhamdulillah.
Naam.
No news good news.
Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Na suala kidogo ambalo kwamba na mimi labda na muda linanitatiza, niliwahi kusikia fatwa kwenye Halaqah, naona Sheikh Acheni kaondoka, nilikuwa ninataka kumgusia na yeye kwa sababu ndio aliwahi kuuliza hilo suala, ni kuhusikana na swadaka ambayo kwamba mtu umepewa. Nakumbuka kama kusahau, Acheni aliwahi kuulizia kwamba je, mtu umepewa sadaka upeleke msikitini, hiyo sadaka kabla unaipeleka msikitini, wewe mwenyewe wakati huo uko katika hali ngumu sana sana, umechukua sadaka ile umetumia, je, wewe una hukumu gani? Swala hili mimi linitatiza kidogo kulingana na fatwa ambayo kwamba iliyojibiwa. Sijui Sheikh Karorero unaweza ukatutafsiria hapa vipi, yani kulingana na swala hili kwanza.
Kwa kweli, je, hilo swala kusema kwamba nimepewa sadaka, naambiwa nipeleke msikitini, kisha nikaona kwamba mimi mwenyewe naona hali ngumu, nikatumia hiyo sadaka. Je, hii sadaka inasihi mimi nichukue? Kwa kweli, kwanza namba moja, sadaka ukishapewa upeleke nafasi, inakuwa umepewa sadaka, lakini ile sadaka kwako ni amana, kwa sababu umepewa ufikishe nafasi fulani,
Naam,
inakuwa ni amana. Sio kwamba umepewa ile sadaka kwa sababu ameitoa hiyo sadaka, lakini kwako wewe ni amana. Maana yake sasa ni amana, lazima ufikishe ile amana inapokwenda.
kweli
Sasa ukichukua ile sadaka ukaitumia, je, inakuwa kwako ni sadaka? Hapana, wewe kwako unakuwa umetumia amana kutumia sadaka, inakuwa umetumia amana ya mtu. Ni sana vile mtu amekwambia jamani, nichukulie niwekee hii, alafu ukatumia, inakuwa umetumia amana, unakuwa umetumia sadaka. Itakuwa ukitumia sadaka kwanza, kama ukifikisha alafu ukamfahamisha imamu, wewe na imamu, mimi na hali ngumu, lakini kwa maana tajua hii sadaka naona ni nini yani. Imamu akakwambia bwana, basi chukua katumie, hapo umekula sadaka. Lakini kabla haijafika wewe kufikisha, wewe katika mikono mwako hii, wakati huu hiyo umepewa ni amana ufikishe. Sasa kama na Mwenyezi Mungu anasema, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni ili mfikishe amana kwa wenye nazo.
husika.
Sasa we kama kufikisha amana, ujue kwamba umechupa mipaka, ni kwamba wewe una dhambi. Allahu a'la wa a'lam.
Asante sana Sheikh Karorero.
Naam, swala la pili natoka kwangu jamani. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Ndiyo Sheikh Karorero, mimi niko na swali. Swali lenyewe litaambatana na yale ambayo aliyo Sheikh Nabati na vile vile Sheikh Lwamba. Ni kama lipo swala hapa limepitiwa, walilifutu sawa sawa, lakini ni kwamba mimi sijakinaika.
Naam.
Kukinaika kwa sababu alipozungumza Sheikh Lwamba nilimwambia Sheikh Umar aniachie nafasi kidogo ya dakika ya sekunde 30, lakini ilionekana kama muda ulikosekana kutokana na jinsi watu walikuwa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo nikakosa hiyo kuliweka swala langu vizuri, labda uniwekee nalo vizuri. Katika swala nililoliuliza, nilikuwa nimeuliza kutokana na pesa ambazo huwa tunapewa kazini.
Ndio.
Tunapopewa hizo pesa kazini, inapofikia kwenye holiday sisi tunalipwa double. Maana yake nitumiki nisitumiki nalipwa kwa sababu ya holiday.
Ndio.
Nadhani haya mambo nayafahamu vizuri sana, singoje kuyatafsiri kwa kirefu.
Ndio.
Sasa nilipomuuliza Sheikh Lwamba, vipi hizi pesa ziliwe, nizifanye vipi? Akasema yeye kwa jinsi anavyofahamu yeye anavyoona, anasema kama hizi pesa kama hazina, kama ni maana kama vile kuna uwezekano wa kutokuzichukua, ni vizuri yeye kutokuchukua kama haitoleta madhara,
Ndio. Ndio.
lakini kama italeta madhara basi mtu anaweza akazichukua lakini akazitumia katika njia ya kheri.
Ndio.
Maana yake unaweza ukazipokea kama ukazifahamu ukazichukua ukaenda ukazipeleka msikitini, madrasa, basi yote. Nikikurudisha kwenye nafasi ya Sheikh Nabati, Sheikh Nabati anasema Mwenyezi Mungu ni twayyib na hachukui isipokuwa vitu vizuri.
Ndio.
Sasa iwapo kama ndio penye tangulia swala langu, iwapo kama nitachukua hizi pesa kupitia kwa ule msemo wa Sheikh Lwamba, nikaenda nikazitoa madrasa, msikitini au katika moja miongoni mwa njia za kheri, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hachukui isipokuwa visafi, nikitumia ile hadithi ya innamal a'malu binniyati, je, siwezi kulipa Mwenyezi Mungu kweli?
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah ile swala inataka kwanza kulifahamu zaidi. Unaona kuna wakati nani zawadi zinatolewa wakati wa Christmas, watu tunasema ni zawadi za Christmas na sivyo, isipokuwa zile zawadi za Christmas zimetolewa wakati wa Christmas. Hicho ni kitu ambacho mtu cha kwanza anapaswa kifahamu. Mfano kidogo, kuna kitu anaita bonus. Hizi bonus ni pesa ambazo company inatumika mwaka mzima. Sasa mfunga wao wa mwaka ni huu mwezi wa 12, ndio kalenda yao, na wakati wao mzuri wa kuweza kuzungumza ni wakati ambao wa hizi masikukuu sikukuu yao. Sasa wakati wamekupa bonus ile wakati wa Christmas, je, ile bonus ni ya Christmas? No, ile bonus sio ya Christmas. Ile bonus umepewa wakati wa Christmas, but ile bonus ni kwa sababu kampuni imetumika, imefaidika, sasa inakurudishia na ingalau inakwambia tunafahamu kazi yako ngumu iliyoitumika, wanakupa hii pesa yako ni halali, hii ni pesa yako halali kabisa. Na pako ingine sasa wanasema kwamba katika sijui kama kwenye application ukijaza wanakuambia kwamba watakulipa pesa za holiday. Ndio hivyo, nikikosea mtabidi kosoa.
Ndio yenyewe nazungumzia mimi, ndio yenyewe nazungumzia.
Sasa lakini holiday wenyewe hawajakwambia kwamba hii holiday ni kwa sababu ya kusherehekea Christmas. Wamechukua kwamba zile siku zao wakifunga kwao inakuwa ni holiday, lakini wamekupa hizi pesa kutokana wao wamefunga. Ikiwa wamefunga kwa zile siku za kufunga, ambazo zile siku kuna saa unaweza kuzitumia kwa siku zingine. Mfano kama ukizitumia siku zingine, ikifika wakati wa Christmas haulipwi kwa sababu ulishamaliza siku ya kulitumia. Kwa hiyo inakuwa ni policy ya ingine company. Na paka zingine company ambazo ni ndogo huwa zinatoaga zawadi za Christmas. Sasa hii kampani imetoa zawadi ya Christmas. Sasa hii ndio ambayo inaambatana na vile Sheikh wangu amevyozungumza. Sasa je, nilikuwa nimechukua zile pesa nikazitumia kwenye msikiti, je, Mwenyezi Mungu atanilipa? Moja, hizi pesa hutapata thawabu kwa hizi pesa, lakini kwa kitendo chako Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na thawabu, kwa sababu umemkopa Mwenyezi Mungu na kisha ukafanya kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anaridhia ya kuweza kuchukua zile pesa ukafanya nini? Ukazitoa nafasi. Mfano kidogo, mtu anakuambia bwana, mimi nimefanya dhambi nyingi sana au nimekuwa na pesa nyingi za haramu. Sasa je, nikifanya tauba mimi nitapokelewa kweli na hizi pesa? Hizi pesa nikiziwapa watu nikazitupa tapata thawabu? Hautapata thawabu ya zile pesa, lakini utapata thawabu ya kufanya hiki kitendo cha nini? Cha tauba, kwa sababu tauba ni ibada.
Tauba nini? Ni ibada na kujitenga na maneno na makatazo, kwa sababu alhamdulillah Sheikh Mujuli soma kwamba nani haramu ni nini, yuthabu tarikuhu wa yuaqabu fa'iluhu. Ikiwa wewe umejitenga ukafanya kile kitendo cha kujitenga, Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu ile kwenda kujitoa zile pesa kama Sheikh alivyozungumza, nafasi ambapo wanafanya mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo mpaka vile tunasema read off, kujitoa, hicho kitendo utapata thawabu, lakini zile pesa upate thawabu. Allahu a'la wa a'lam.
Ndiyo Sheikh, nashukuru sana.
Naam Sheikh. Na Sheikh, hapo hapo na swali, naona tumetumia neno holiday
Ndio. Ndio.
kwa maana kwa tafsiri hivi maana ni siku takatifu.
Ndio.
Je, kwa Muislamu maana kwa Muislamu inajuzu kusema hilo neno holiday siku takatifu, sababu sio siku takatifu zetu, na mara nyingi sana sisi Waislamu huwa tunalizungumzia hilo neno, unaona.
Ndio. Ndio. Hili neno hapa Marekani linatumika kwa aina mbili. Ikiwa linatumika watu wa dini, maana yake wanakusudia ibada. Likiwa linatumika kwa watu wa kazi, wanakusudia day off. Ni mfano kidogo. Tunakwambia kuna holiday ya July 4, July 4.
Yeah.
Sio holiday, ni siku kwa sababu anakumbuka ile panga itokana na mfumo wa hizi dilalati al-alfaz.
Independence.
Kwa sababu lazima ujue kwanza dilalati al-alfaz, usijue zinatumiwa vipi ama leo kweli limetumiwa nafasi yake. Likiwa limetumia nafasi yake, je, usithubutu. Kama vile nani wanakuambia holiday hii ya nani ya hiyo chiko tree, wale chiko tree, whatever it is, hivi tu ina chiko tree
Hii Halloween.
hii hivi wanavaa vinyago hii Halloween. Ni ile kwa sababu imeambatana na kiibada.
Yeah.
Umeona? Na utakuta watu wengi wakikazi hawaijui. Sijui kama umeelewa. Sasa Muislamu ukiingia huko umeingia katika shirki inaonekana, yani hili neno limetumiwa nafasi yake kabisa.
Ndio.
Na likitumiwa July 4th halijatumiwa nafasi yake. Umeona? Na likitumiwa katika Christmas holiday ndiyo imetumiwa nafasi yake kabisa. Lakini sasa nani imesema? Umeona, nani imesema? Ikiwa ni watu wa dini wenyewe wanakusudia nini? Wanakusudia holiday. Watu wa kazi wenyewe wanakusudia holiday kwao ni nini? Ni day off. Hii day off wote wanaita holiday. Sijui kama utakuwa utakuta kwenye nani application zone wanakuambia holiday na kurecognize this holiday, July 4th is holiday, today this is holiday. Ile holiday kwa wao walikuwa wamechukua wamekitukuza, lakini sio kiibada au sio kwa Mungu, kutokana na lugha yao wao kwamba ni day off, lakini wameita nini? Holiday. Lazima ujue namna ya kutofautisha hivi vitu kusudi uvite katika uwe katika nafasi yake sawa sawa, kwa sababu bila hivyo utakuta tumetumia kila kitu tumeweka katika nafasi ambayo sio wenyewe. Kama mtu atakwambia July 4th ni holiday, sasa nimetoka Bible, imetoka wapi? Ni dini gani inasherehekea July 4th? Unaona? Ndio inabidi tufahamu ama huu msamayati lazima tufahamu unatokea wapi na umetumiwa kivipi kusudi ufiti katika sheria ambayo tunataka kutumia. Allahu a'lam.
Yeah, ni kweli. Nafikiri 2007 hivyo, wakati Bush, Rais Bush angali ni rais, ndio Marekani walitia sheria kwamba hizi siku za hiyo mwezi wa 12 mwisho mwisho hiyo, badala ya kusema tu Merry Christmas au Happy New Year, wakachanganya zote wakasema tu ni sheria, wakatia ni Happy Holiday, yani Happy Holiday maana yake ndio inakuwa ikitokana na katiba ya Marekani au sheria ya Marekani ndio inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Unaona hata maofficials au viongozi wa nchi hii ambazo tumo ndani huwa wanatumia neno sana, ni happy holiday, happy holiday, wanachanganya pamoja na Christmas pamoja na nini na New Year pamoja. Sasa hapa sasa kwa hii katika mafuhumu kama hii itakuwa vipi? Kwa sababu ndio watu wanakwepea huku, badala ya kusema Merry Christmas wanasema happy holiday, so wameshachanganya zote mbili, itakuwa vipi?
Yeah. Kwa Muislamu usitumie holiday. Kwa Muislamu kuanza kutokana kwa kuzungumza usitumie neno holiday. Kwa sababu holiday unazo ni mbili.
Sasa
Uko na mbili. Na ziada ni tatu.
Juma, hizo ndio holiday. Hizo holiday mbili umepewa, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr, hizo ni holiday. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko holy isipokuwa Mwenyezi Mungu akiita holy. Usiwe na itikadi kwamba ni holy wala usikiite holy.
Bila shaka
Lakini mtakila kwamba the holiday of Christmas, so oh, the days off, kama oh, the day off, yes. Hakuna za kufanyisha kwa sababu yeye ni mafuhumu yake ile na unampa mafuhumu yako.
ni kweli.
Unaona? Unajitenga. Ni mfano kwa ukitizama hivyo unaweza kukuta mfano tunasema February, March, ni majina ya miungu ya Kigiriki. Monday, Tuesday, Wednesday ni majina ya Kigiriki ya miungu ya Kigiriki. Unaona? Lakini sio kwamba umesema Monday wewe umemaanisha umezungumza ile nani mambo yao, kwa sababu ameshakuwa msamiati ule umekuwa ada, umeshakuwa nini ni ada. Sasa wewe ile ada unaitizama, ikitumia kwenye ibada unajitenga, ama ikitumia katika vitu vya kawaida hakuna tatizo, isipokuwa wewe hautumii yale maneno yako. Maneno yako ndio hautumii, unatumia maneno ambayo yanaambatana na imani yako. Allahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Nashukuru.
Nashukuru Sheikh.
Naam. Karibuni kwenye maswali. Na laini ziko wazi. Wewe sio lazima utumie ujumbe wa text, laini yako iko wazi, wewe unazungumza tu. Inshallah. Kama kuna swali lingine ambalo nilikuwa nalo leo, kidogo na maswali mengi sana leo katika hali ya kusubiri wengine, ni kwamba nafikiri Moji wiki iliyopita aliuliza hilo swali shekhe ambaye alikuwa naye kwenye halaka, kuhusikana na kufanya hizi baby shower hizi, Muislamu kufanya baby shower wakati nini wa mama zetu wanawake ambao wajawazito wanafanyiwa baby shower na rafiki zake au ndugu zake kama hivyo. Shekhe akamjibu kwamba haya maswali ni maswali ya kuuliza mashekhe wa huku Marekani ambapo tulipo, kwa sababu ndio wanayajua vizuri, unaweza wakayajibu vizuri. Sasa Sheikh, sasa wewe nauliza swali, je, inajuzu kufanya mambo kama haya Kiislamu katika dini yetu ya Kiislamu?
Kwanza baby shower ni kitu gani? Baby shower ni kitu ambacho wanakutana wakina mama akiwa na ujauzito, wanakutana wanasema tunafanya baby shower, mwenye kuzawadi analeta, mwenye nini analeta, mwenye nini analeta. Lakini hii baby shower ukitizama kweli, je, Uislamu uliacha sikukuu au uliacha kitu namna hicho nyuma? Mfano kwanza unarudi nyuma, ibada ni kitu gani? Ibada ni kitu gani? Ibada kama tumezungumza ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na anakiridhia. Maana yake Mwenyezi Mungu kwanza kwa Muislamu kila kitu unachokifanya ni ibada. Kila kitu unachokifanya ni ibada. Kwenda chooni unadua. Kwenda chooni unadua, ukitoka chooni unadua, ukilala unadua, ukiamka unadua, kuingia chooni, kuingia nani kwenye store kuna dua. Maana yake vitu vyote ni ibada kwa Muislamu. Hakuna kitu ambacho ni ibada. Ndio Mwenyezi Mungu anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema hakika sala zangu na vichinjo au kujitolea kitu chochote kile kinywa kichinjo vyote na maisha yangu na kufa kwangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, asiyekuwa na mshiriki, asiyekuwa na mshirika. Sasa maana yake Mwenyezi Mungu tunatizama sasa, je, mtoto kupatikana ni ibada katika Uislamu? Kwanza kuonana na mke wako ni ibada, iko dua. Na kuruzukiwa na mtoto anapozaliwa zimepangwa ibada. Katika mambo miongoni mwa ibada ziko sunna, sijui kumtolea adhana, kumtolea ikama, sijui kumlisha nani tende, hizi zote ni katika ibada. Na ibada tena ikiwa ni mwanaume kuna ingine kumwita jina, kisha tena mwanaume kumchinjia vichinjo viwili ndio hakika. Ikiwa ni mwanamke kufanyia moja. Je, Uislamu umepanga kila kitu pale, umepanga kila kitu pale.
Sasa unapozungumza sasa unakwenda kuchukua baby shower, ina manufaa au haina manufaa, ni nzuri au sio nzuri? Lakini sasa je, kwanza umeridhika na yenye Mtume amekuletea? Ikiwa umeleta baby shower, maana yake hujaridhika na yale Mtume kakuletea, unaona kuna kitu kina upungufu. Kwa sababu baby shower zimeanzwa na kafiri. Makafiri wameanza baby shower, sijui kuna kitchen party zimeanza na makafiri, tuna anniversary ya birthday zimeanza na makafiri, yuko na vitu vingi. Sasa ni si Waislamu tunakwenda tu tunakurupuka tunachukua. Zimeanza wapi? Kwanza namba moja, unapaswa kujitesti sawasawa kwamba kuridhika na yale Mwenyezi Mungu kakuletea. Hiyo ndio kwanza usalama wako wa kwanza. Mwenyezi Mungu kakuletea na Mtume Muhammad sallam, hayo umeridhika, umechukua hayo, kinyume na hayo hautaki. Kabla kwanza ya kwenda kutafuta hukumu nani, kwanza unakaa hapo kwanza, bwana, mimi ambapo Mwenyezi Mungu amesema kuhusu watoto, kuhusu sherehe, sijui kuhusu nini, Mwenyezi Mungu ameshakuletea ndio hizo unazozichukua, ambazo ukuletewa usifanye. Kwa sababu gani? Unasema utakuta unamuzi Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliyeanza unasema unaweza kusema mimi nazifanyia tu kwa sababu hapa watu wanafaidika. Uislamu unafahamika kwa kutoa zawadi, lakini haujatoa zawadi kwa kuweka baby shower. Wewe unaona baby shower iko tumboni, huoni kama nani imekuwa ni vitu vya kidini? Baby shower, chukua ile neno kwanza, baby shower. Yaani kumtunza mtoto, utamtunza mtoto bado hajatoka. Ni kitu hakiwezekani, kwa sababu mtoto wewe nani alikwambia kama atazaliwa? Au nani amekwambia kama atakuja ni mwanaume? Ana kama atakuja ni mwanamke. Yaani unakuta kweli wakina mama sometimes huwa tunakaa tunang'ang'ania hapa kwenye baby shower, isije kwenye hakika hakuna hata umoja. Ikiwa kwa yale ambao Uislamu umeturuhusu hatufanyi kitu hata kimoja, lakini kija kuna vitu ambavyo vimetoka kwa kina Monica na wakina nani, tunakurupuka tunafanya, alafu tunakuta tumeiga makafiri mienendo yao. Ndio tunapaswa kujikinga. Nafikiri Sheikh Moji amezungumzia vitu vingi kunako kuhusu alama za kiyama. Na katika alama za kiyama ni kwamba sisi Waislamu tutawafuata makafiri hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hata katika ukiingia katika nani majengo sijui ya mwitu tuwafuata tu. Sasa inabidi Muislamu usiwe miongoni mwa watu, usiwe miongoni katika watu wako imma unafanya kwa sababu watu wanafanya, unasema kwa sababu watu wamesema. Hiyo sio hivyo kabisa. Jitenge. Unaweza sasa ni vipi baby shower unaweza kusema kwamba ni uzushi, ni bid'a. Baby shower ni bid'a. Na ikiwa ni bid'a, kila Muislamu anapaswa kujitenga mbali nayo, kwa sababu kwa wengine imekuwa ni kama vile wanaitaga Kiingereza ni ritual, yaani lazima wafanye baby shower. Mtu akishakuwa na leo imeshakuwa ni ada, lazima wafanye. Na wewe ada yako, vitendo vyako ni ibada, tofauti na huyo kafiri, naye kwake ni inaona kama ni ibada kiupande wake au haviki ibada, lakini wewe ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitendo tunavyovifanya, maneno tunayoyafanya, kila kitu kimesajiliwa, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatusimamisha mbele ya uadilifu wake. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kurahisisha mizani yetu na aweze mizani yetu mizito. Allahu a'la wa a'lam.
Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi. Shukran Sheikh. Nashukuru. Naam. Maswali yanakaribishwa.
Naam, labda mimi ningechangia tena hapo hapo niunganishie hapo hapo penye ameuliza Sheikh Umar hapo kwa hilo swali, na kutokana na jibu ambalo amejibu Sheikh Karorero Khalid, ni kwamba baby shower ni sherehe ambayo sio sherehe ya Kiislamu. Alafu pamoja na kuwa sio sherehe ya Kiislamu, inafanyika mara kwa mara. Sasa mimi hapo nitaka kuongeza au nitaka kujua, sababu unajua mara nyingi bida sisi tumekuwa tunaweka bida ni kuongeza kitu katika Uislamu, lakini ni kitu ambacho hakiko katika dini, kiko kiinje na dini. Sababu akizaliwa sio kuwa Muislamu, Waislamu anza kusema atoka Muislamu anamfanyia, au akizaliwa Muislamu Unaweza kutana Waislamu wenzake ndio anamfanyia, kama vile Sheikh amezungumza hapo, kuigia watu wanaigia. Je, sisi Waislamu tumekatazwa kabisa maana yake kufanya kitu? Naam,
No, endelea. Lani kuna mtu ameingia tu hapa. Wewe endelea.
mbona anacheka sana?
Kuna mtu ameingia kwenye line.
No.
Wewe endelea. Naam, karibu.
Kwa sisi Waislamu tunakataza kufanya kitu kingine, pamoja na kuwa vitu vyetu nimesikia hapo yuko kwenye ibada, kufanya kitu ambacho sherehe au kujumuika na watu wengine, pamoja na kuwa sio mambo yako kwenye dini, kwa kusema tukifanya itakuwa ni kama ni tumezua kwenye dini. Sababu mambo mengi sana tukiangalia kwenye mchakato wetu hapa ni kwamba wao ndo au wasio kwa Uislamu ndio wanatuanzishia. Ukiangalia hata tumeruhusika na sheria za dini tucheze mipira, lakini ukiangalia mipira ambayo inapatikana hapa nyingi utakuta wao ndio wameanzisha. Sasa pamoja na kuwa hatukiweki ndani ya dini, hatuweki kama sherehe katika sherehe za Kiislamu, vile vile ni uzushi.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza umesema kwamba je, baby shower sio dini? Naweza akasema kwamba alhamdulillah umesema sio dini, na ikiwa sio dini au ikiwa ni mwanadini, kwa nini uhitaji kufanya kitu ambacho hakiko ndani ya dini yako? Hiyo ni moja. Je, Uislamu umetuzuia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusijifananishe na makafiri. Tusijifananishe na nani? Na makafiri. Hiyo ni ushahidi uko wazi na hadithi iko sahihi, tunapata kwa Muslim, tunapata kwa Bukhari. Kwa hiyo tusijifananishe na nini? Na makafiri. Sasa kuna kuja katika hii baby shower. Sasa kwako unaweza kuchukua sio ibada. Unachukua sio ibada. Ingelikuwa sio ibada katika Uislamu, mambo kuhusu na mtoto, kuhusu mtoto akizaliwa, kwa nini iko sunna sijui kumtolea adhana? Kwa nini iko sunna kutafuna nitende umlishize? Kwa nini iko sunna kuchinja na hii hakika? Kwa nini iko sunna kutoa sadaka? Kwa nini iko sunna kumnyoa nywele utoe sadaka? Mambo kuhusu na mtoto ni ibada, imekamilika, ipo. Sasa wakati wewe unataka kuongeza katika hivyo vitu, yani unaongeza na kwamba vile mlivyotoa havitaji, yani havitoshi. Vile tunaviita majina mengine tunasema kwamba haziko katika dini, na ndio kweli haziko katika dini, ndio umevileta ni vita katika dini, kwa sababu umeshaifanya kumtoto huyu, maana kila mtoto atafanya, imeshakuwa ni dini, imeshakuwa ni dini. Dini ni nini? Kwa sababu tukishaifanya kuwa ni mila, mila tunapaswa kufuata ni mila ya Ibrahim alayhi salam, sio mila ya kila mtu. Sasa kwao wao ni nini? Kwao wenyewe ni ritual, kwao ni ritual. Mfano kama mfano mdogo katika birthday, ndio niko na umakinifu ndani yake kujua birthday, wakikwambia nini ni kwanza. Je, sisi Waislamu tufanye birthday ni makosa? Sisi tunashereheka tu basi, nakumbuka siku nimezaliwa, sasa kuna nini? Lakini mtu aliyeanzisha ni kwa sababu gani? Ukienda ukichimba unakuta imani yao wanakuambia kwamba wanaamini kwamba nani hapa, wanakuambia madini au mashaitani mabaya yanakuja kukudhuru katika siku yako ya birthday. Sasa wewe inabidi ufanye nini? Unafanya sherehe, na katika ile keki ile keki ina represent God Moon, ambapo ndio wanasema ni Mungu mwezi. Kisha walizima ufukuze maeneo maneno mashaitani kwa nini? Kwa kuwasha mishumaa. Kisha ndio pale anamwambia mtoto, anamwambia make wish, maana una make dua, unaomba dua, ana make dua kisha anapuliza, na hauwezi ku make wish isipokuwa kwa Allah. Kwamba ni vitu ambavyo unakuta kwa kwetu tunaviona sio dini, lakini kwa wengine vina maana yake. Sasa na wewe umevichukua kimaana yake, kwa sababu umechukua kwa sababu kwa vina maana, ndio maana Mwenyezi Mungu atakuhesabia. Na Mwenyezi Mungu atakuhesabia. Alafu tunazungumza kuhusu mpira. Mpira hiyo ni sport. Mpira ni sport. Na sio kwamba kila ukipata mtoto utacheza mpira. Kila siku unaenda kufanya zoezi, kuna sawa unafanya nani au wanafanya mashindano unakwenda unacheza mpira. Utakuja kuwa ni haramu wakati ambapo itakushughulisha kuhusu ibada, ukisahau ibada hapo ndio umelani. Kwa sababu Uislamu umekufungulia, unaweza kuko nafasi ya kufurahi, kwa sababu ziko nafasi ya kufurahi. Sio kwamba Uislamu umekwambia hii, kuna nafasi ya kufurahi, lakini sasa sio ujitumie nafasi pasipokuwa penyewe. Mtoto kuzaliwa ni ibada, mtoto kuzaliwa kufanyia hakika ni ibada, mtoto kumtafutia jina, kutafutia jina liko vizuri ni ibada, mtoto kumwadhinia ni ibada. Hiyo zote ni ibada. Sasa wewe unaona kuondoka kwa huyu mtu ambaye tunachukua na ibada, unaweka nyingine na utasema kwa sio ibada.
Sio ibada kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuiruhusu na Mtume hakuifanya. Sasa inakuwa ni ibada wewe umeongezea, kwa sababu watu wengine wamefanya ni ada yao, ikisha kuwa ada kwa ni ibada. Unaona, tujaribu kuvipambanua vitu na kuvielewa na kuviita yani majina yake yalivyo yani. Yaani kama mfano mtu anakuwa baby shower kumtunza mtoto, yaani Muislamu umeenda kwenda mtoto hajazaliwa, unamletea zawadi amezaliwa, una ilmu al-ghaibi kama mtoto atazaliwa. Tunaona kama umeingia nafasi nyingine, umeingia nafasi ambayo kwenye ila utasema tu ashinda watoto zawadi tu, ndio, lakini zawadi zina maana yake, na kuja huu wakati una maana yake. Sisi tunaangalia tu amepata faida bana, kafaidika, kapata nguo, kafaidika, kapata nini, ndio aliki katika njia ambayo ilikuwa batili. Kwa hao kufanya baby shower, kwa nini wasisubiri mtoto azaliwe mpaka wamletee? Ambapo Uislamu umeruhusu akizaliwa njoo mtunze mtoto, hiyo kuna tatizo. Lakini wenyewe wanapaswa kusubiri mtoto kabla hajazaliwa, ndio maana wameita baby shower. Allahu a'la wa a'lam.
Sheikh, labda la mbio mbio hapo la kumalizia, samani kwa wale wasikilizaji, labda siwachoshi, labda hapo hapo yani.
Ndio
Sasa kwa ni mambo mawili hapo. Jambo la moja, kuna hukumu yoyote kwa yule ambaye aliyoyafanya hayo, yule akishayafanya, maana akishafanya, pengine kuna mtu ashahudhuria baby shower 2, 3 mpaka 10. Sasa tunaona kajua kama hili ni libaya, kumbe nilikuwa sijua kama ni libaya. Na kuna mwenyewe anaona tu kama ni sawa sawa. Sasa pana hukumu yoyote kisheria ya dini kutokana na hilo jambo moja hilo. Alafu la pili
hukumu ya aliyefanya au hukumu ya atakayefanya?
kwa yale aliyoyafanya, maana hata niliweke, kuna toba yoyote kwa nini, kwa ile jambo kama hilo? Na ikiwa ipo ni ndio tulikuwa naiomba hiyo tuipate. Alafu la pili, kutokana na jinsi umezungumza hapo, nasema mtoto hutunzwa baada ya kuzaliwa. Kwa maana hiyo mzazi wa mtoto ni haramu au sheria ya dini imemnyima ruhusa ya kumwandalia mwanaye, kama kukutana na nunua nepi na nini, ya mtoto anaweza kazaliwa wakati wote kuanzia hivi sasa, mpaka usubirie mtoto na nguo na kila kitu, mpaka usubirie azaliwe.
Ndio hayo
Ndio hayo.
tayari. La kwanza kusema kwamba unasema mimi nilikuwa nayafanya, mtu hata kufanya mara 10,000 nidhani ulikuwa huyajui. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema kwamba mwangu umesameka unapofanya mambo sio yajua. Umeona, inasemeka watu wanapajua, isipokuwa kusema unatembea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi yote. Umeona, hiyo ni toba tu, astaghfirullah, tayari imeisha, hakuna makafara wala nini. Na namba mbili, je, mzazi kujiandaa, hiyo mzazi kujiandaa hakuna tatizo kabisa, hakuna kabisa, hakuna tatizo. Lakini kuwata watu imekuwa ni kama vile sherehe, kuita watu wakaja kujumuika ni sherehe. Hilo ndio pepako tatizo. Watu kujumuika yani ni sherehe, wamejumuika au ndio wanapaswa kutunza mtoto, sio walete hivi, wafanye hivi, wafanye hivi. Na mara nyingi vitu vinakujaga vinaleta hali mbaya kwa mzazi. Unajua kama mama mtoto mfano akifariki akawa anaona vile vitu, uchungu unazidi kila siku. Kwamba ni vitu ambavyo kweli mzazi anaruhusiwa kujiandaa, sio kwamba hauruhusiwi kujiandaa, lakini hauruhusiwi kufanya vitu vingine ambavyo inakuwa kama sherehe ambavyo haviko. Yani ikiwa ni sherehe, iko Uislamu kuandalia sherehe kuhusu huyu mtoto, sherehe zipo kuhusu huyu mtoto, yani wewe unasubiri wakati ukifika ndio unafanya. Allahu a'la wa a'lam.
Sheikh Omar, nimeacha uwanja huyo sababu nikiachia mimi sasa kauliza siku nzima.
Haya, sawa, shukran muulizaji Bwana Moji na Sheikh Karorero kujibu. Ndiyo maswali bado yanakaribishwa. Karibuni.
Salumu ndugu yake hana ya pili.
Nalo kama unataka kunibipu, nitaka kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Karorero. Naona alhamdulillah umetufidisha sana kabisa, nashukuru kabisa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri Sheikh.
Ewa, tungefurahi, tungependa unatokea mara kwa mara Sheikh, tupate tufaidishe inshallah. Tupotee bwana.
Kwa sababu Jumapili ni siku ngumu kwangu, nakuwa nafundisha siku zote mpaka saa 8.
Ah, kweli.
Na mimi akitokea mimi nitakuwa mfunguzi wa kwanza wa kufungua tu inshallah kwa ajili ya Mungu.
Inshallah.
Inshallah, barakallahu fik. Inshallah nafikiri hakuna maswali nadhani.
Naona
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu
Wa alaykum salaam.
Waalaikum salam.
warahmatullahi.
Ala bwana Cheni, umbe umerudi, umesikia suala ambalo kwamba uliuliza bwana Cheni, kwa sikuona.
Tayari ya kuoana hapa ndo
Sheikh Khalid anatuambia hakuna maswala, mimi niko na maswala kem kem hapa.
Naam.
ya kuoana.
Nina maswala mengi sana. Swala langu la kwanza, hili swala nililiulizaga mapema sana hapo awali hapo, lakini kwa uzuri wa bahati sikupataga jibu.